Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumzia yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Fred Vunjabei, Baba Toto na Caren Simba. Wawili hawa bana, inasemekana kwenye moja ya video hii wako kwenye mahusiano, yani wanandoa wajao, maharusi wajao. Moja ya video ambayo imepostiwa na Juma Lokole na sauti yake ikisikika kwenye video hii hapo ni ya Fred Vunjabei na akiwa na Caren Simba wakiwa kiukaribu sana, wakiwa na wanacheza nyimbo yao safi kabisa Countdown. Lakini watu wamekuja wakazungumzia issue hii, inakuwaje Fred Vunjabei anamfanyia unyama kama huu DC Joketi Mwegelo. Watu wameanza kujiuliza wakasema Fred hana mapenzi ya kweli. Kila mmoja amezungumza kwake. So unajua bana, Fred ana mtoto na DC, lakini ukaribu na hawa warembo kama Caren Simba na maneno ambayo yamesikika kwenye video hiyo Juma Lokole anayazungumza du yanawapa wasiwasi sana watu. Yani ni maneno ambayo hata DC mwenyewe akiyasikiliza ataumia sana, yani Mama Toto akiyasikiliza ataumia sana. Moja ya video hiyo bana, na mimi nimependa nikusogezee ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, unazungumzia nini hiki ambacho Fred Vunjabei anakifanya? Na video hii bana, kama unavyojua, ikishaingia Instagram du, kila mmoja anaweza kuwa ameipata. Je, DC akiipata video hiyo atajisikiaje? Ataumia kiasi gani? Hebu tutazame moja ya video hii hapa, afu tukirejea sasa tutasoma komenti za wadau wamezungumzia nini.
Bibi na bwana maharusi watarajiwa. Vunjabei na mkewe, mtoto shepu shepu.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo nimekusogezea hapo. Na je, wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa, unazungumziaje issue hiyo? Unazungumziaje moja ya video hiyo ambayo imepostiwa katika mitandao ya kijamii na maneno ambayo yanazungumzwa kwenye video hiyo, sijui wanandoa watarajiwa, maharusi wajao, mke na bwana ajaye. Mambo kwa kweli ni mazito sana. Lakini wadau na wao wamekuja wakazungumzia issue hii kwa kuandika komenti zao safi kabisa kwenye uwanja wa komenti. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu bana alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, huyu Vunjabei huyu hana mapenzi kabisa, akaweka emoji za kushangaa. Kashindwa hata kumposti mtoto wake, kazi kumzalisha tu mheshimiwa. Kazi ni kumzalisha tu mheshimiwa. Yani hana mapenzi ya kweli, hana mapenzi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu dada ni kama mnamuuza au ndo sielewi, au mimi ndo sielewi jamani. Oh, Lakini huyu aliweka emoji safi kabisa za kukimbia. Oh, akasema hivi, naenda kwa mheshimiwa nikaseme, naenda kwa mheshimiwa nikamseme. Akaweka emoji za kucheka. Naenda kwa mheshimiwa nikamseme. Sasa anaenda Tanga hii Muheza huko, anaenda Tanga kwenda kumsema kwa mheshimiwa, anaenda kumwambia mheshimiwa Joketi, Baba Toto, anachokifanya huku hakifurahishi wala hakipendezi, wala hakiwezi kuwafurahisha walimwengu, mashabiki zako kiujumla wanaokupenda, kama shemeji yao kipenzi, shemeji wa taifa anafanya mambo kama haya, sisi tunaumia. Ujumbe wa huyo bana, anaenda kumwambia maelezo kama hayo mheshimiwa DC. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Feza Kesi alisema sio mbaya akafata nyayo za Kanumba. Oh, marehemu Kanumba, Steven Kanumba. Umeacha sasa huku, umeacha vijana wako wanafuata mwenendo wako, wanafuata nyendo zako, akiwemo Fred Vunjabei, anafuata nyayo zako, sio mbaya. Feza Kesi amesema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja atawamaliza sasa akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Oh, atawamaliza sasa wawa. Lakini huyu mwingine naye alikuja akasema hivi, wakati huo huo mnaoombea apige picha, Wakati huo huo anaomba apige picha Ya pamoja, hamna cha mtu wala mtu wake. Alimaanisha hivi, japo ngoja tumkosoe kidogo. Alisema hivi, wakati huo huo mdada anaomba apige picha, hamna cha pamoja wala mtu wake, yani hawapo kwenye mahusiano yoyote yale, lakini mdada tu ndo anaonekana kuomba kupiga picha na tajiri Fred Vunja Bei, tajiri kijana huyu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, inaonyesha mwanamke ndo kashoboka, we ona tu anavyojilegeza. Inaonyesha Karen Simba, mwanadada mlimbwende kabisa huyu, ndo amejilegeza, ona tu anavyojilegeza kwa Vunja Bei Fredi. Lakini huyu hapa alikuja akasema, wadada wa Bongo jamani, oh, mtakufa vibaya sana. Lakini huyu alisema pochi la biashara. Lakini huyu vina muda basi. Lakini huyu hapa, kwa hiyo mheshimiwa inakueje sasa? Lakini huyu hapa alikuja akasema ukiwa na hela bana, oh, kila kitu kinawezekana. Ukiwa na pesa, everything, yani kila kitu kinawezekana. Oh, wadau wamezungumzia issue hii. Sisi wanafamilia tunazungumziaje sakata hili? Tunazungumziaje video hii ya shemeji yetu kufanya kuonekana kwenye moja ya video hiyo ambayo kila mmoja imemwacha akijiuliza, kila mmoja imemwacha akistaajabu, why shemeji anafanya hivi, why, kwa nini, kulikoni, kumetokewa na nini jamani? Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Mwezi huu wa makopa kopa, muishi, mwonyeshe mapenzi ya dhati rafiki yako, kipenzi chako, mtu yeyote, hata kama ni mama yako, baba yako, familia yako, kama mimi ninavyowaonyesha wanafamilia wote wa Safi Online nawapenda sana. Ni mwezi wa makopa kopa tu huu, mwezi wa wapendanao. Oh,